Nikukaribishe kwenye Love Life Academy, na leo tuna topic nzuri ambayo inasema hivi kwamba ukiona una tabia hizi kwenye mahusiano, ina maana utageuka kituko, mtu wa ovyo, utakayechukiwa, utakayepoteza mwelekeo, na mwisho wa mwisho utashangaa unaaibika ndani ya uchumba au ndani ya ndoa. Mamilioni ya wanawake na wanaume, vijana kwa wazee, watoto kwa watu wazima, wamekuwa wakipoteza mwelekeo kwenye swala la mahusiano, si kwa sababu ingebidi wapoteze mwelekeo, ila kwa sababu hawajui siri na kanuni za utu ukuu kwenye mahusiano. Tabia hizi zife mara moja kwa sababu zitakuaibisha. Tabia ya kwanza, wewe kama ni mgomvi, unampiga mume wako, unampiga mke wako, unampiga mchumba wako, hizo ni tabia chafu na zisizofaa. Wengi wanaofanya hivyo wanakosa mwelekeo, wanakosa hali ya matokeo makubwa, na mwisho wa mwisho ule uchumba au ndoa inakosa baraka za Mungu. Mgomvi hatauona ufalme wa Mungu. Lakini kitu cha pili, mhongaji anayehonga malaya, lakini pia na kupeleka uchumi wa familia kwa malaya. Nataka nikuulize mama, kwa nini unamhonga huyo kijana? Wewe baba, kwa nini unahonga malaya? Umetelekeza watoto wako, mke wako, unafanya mambo ya ovyo. Maisha ya duniani hapa, ukiona unafanya vitu vya ovyo visivyompendeza Mungu, kuna siku utakuja kujuta. Hiyo siku utakuja kutafuta wokovu, utakuwa hauna tena. Lakini kitu cha tatu au tabia ya tatu ya kuwa makini nayo na kuiacha, kama unawapa kipaumbele ndugu zako kuliko mme wako au mke wako. Ni kweli ndugu zako ni wa maana, lakini maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema mnapooana mmekuwa kitu kimoja. Mkishakuwa kitu kimoja, sio viwili tena, bali nyote mmekuwa mwili mmoja. Ndio maana maandiko pia yakaonya kwamba yule anayemchukia na kumuumiza na kumtesa mwenzi wake, ina maana anajiumiza, anajitesa na kujihangaisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo yale matusi unayomtukana mume wako au mke wako ni sawa unajitukana mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu nyie si viwili tena, bali ni mwili mmoja. Lakini kitu cha nne, unashangaa hujiheshimu na hauna nidhamu. Unapoanza kupoteza heshima, unapoanza kupoteza nidhamu, unapoteza heshima, unapoteza utu, unapoteza ule mvuto. Mamilioni ya watu wengi leo, wanawake hawajiheshimu, wanazini nje ya mahusiano, wanaume wanazini nje ya mahusiano, wana maneno ya matusi, hawana upendo. Dunia inakoelekea siko, watu wanazidi kuharibika, maisha ya watu yanazidi kuteketea, hali za maisha ya watu zinazidi kukosa mwelekeo. Ukiwa ni miongoni mwa watu wanaofanya vitu vya ovyo duniani, ina maana utakosa mwelekeo na utakosa thamani hapa duniani. Lakini kitu kingine ambacho ni cha kuwa makini nacho, unashangaa ni mtu ambaye unalala nje ya ndoa yako, unamwacha mume, mke, unamtelekeza, unaenda kuendekeza malaya nje. Wewe utashangaa maisha yako yanaharibika. Kumbuka haya unayoyafanya leo, unahisi uko salama, lakini kumbuka ipo siku utakuja kulia na kusaga meno. Yule unayemdharau, unampuuza, unamwona ni kitu kisichofaa, kuna siku utamtafuta kama dhahabu na hautomwona. Lakini mwisho wa mwisho, kumbuka Jehanamu itakutafuna kama unafanya vitu vya ovyo kwenye maisha yako. Saba, unashangaa unanuna nuna ovyo, unakuwa ni mtu wa kukasirika kasirika ovyo, ni mtu wa kununa nuna ovyo, ni mtu wa chuki chuki ovyo, ni mtu asiyejiheshimu, asiyejithamini, mtu anayeendekeza tabia zisizofaa. Maisha ya hivyo yatakugharimu rafiki yangu. Acha kununa nuna ovyo. Kama tatizo limetokea, tafuta kwa kusuluhisha kwa njia ya amani kuliko kununa, maana kununa kutaumiza moyo wako na kujenga majuto na maumivu na uchungu ndani yako. Kitu cha nane, mzembe usiyeboresha maisha yako na familia yako. Umekuwa ni mtu ambaye ukiamka tu umekaa hapo, haufanyi kazi, haujitumi, haupambani, unakuwa ni tegemezi. Lakini kumbuka, mwanamke aliletwa kwenye ndoa kama msaidizi, sio kama kupe au mhitaji. Mwanaume wewe uliyempata mke, Mke wako sio mtumwa, unatakiwa na wewe umsaidie. Kama ni kupika, unaweza kumsaidia. Kama ni kufanya vitu, yeye yupo anapika, analea watoto, na wewe husika kwenye kufanya vitu. Watu wengi wanawake na wanaume hawaelewi, lakini unapokuwa kwenye ndoa, wewe mwanaume, mke wako anayehudumia familia, anayekupikia chakula, anayekutandikia kitanda, anayelea watoto, zile kazi ni ngumu, ni ngumu kuliko kawaida, japo hazina mshahara. Lakini wewe unaenda unafanya kazi masaa mangapi, umeshapumzika, ukishapata kahela unaanza kujiona wewe ni tajiri, bosi, mfalme ndani ya ndoa, unamtesa mwenzi wako. Ndugu, hayo yote utakuja kujuta na utakuja kulipwa. Hayo yote uyafanyayo kwa mkono wako, kuna siku utakuja kuhukumiwa nayo, na hapo ndipo utagundua kilio na kusaga meno vipo. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu kingine. Namba 9, huna maono wala malengo ya wapi unayoelekea kwenye maisha yako. Unaendekeza mapenzi, mapenzi tu kila wakati. Unaendekeza endekeza zinaa. Wa dada wote umezini nao, wa baba wote umezini nao. Hayo yote unaumiza mwili wako na maisha yako, unaumiza nyota yako na mwelekeo wako. Kumbuka hapa duniani kuja kufanya zinaa. Kumbuka hapa duniani kuja kufanya mapenzi. Ulikuja kutimiza maono na kusudi la Mungu. Hebu angalia kusudi la Mungu. Soma kitabu cha Mwanzo 1:1 28, 26 mpaka 28, akwambia atamfanya mtu kwa mfano wetu. Sasa Mungu ulishawahi kuona wapi ana mfano wa zinaa? Hakuna kitu kama hicho. Yesu amefika duniani, ameondoka duniani, hajawahi kuzini wala kufanya uchafu wowote, wala kuoa wala kufanya chochote, na aliishi maisha masafi na matakatifu. Sasa kama una mfano wa Mungu alafu unaendekeza matendo machafu, alafu unategemea baada ya kuondoka duniani uende mbinguni, unaenda mbingu ipi? Watu wengi tusipokuwa makini tutaishia kuishia jehanamu na tutakufa kama wanadamu. Sasa leo acha uzembe. Leo tengeneza kuwa mtu mwenye maono, mwenye malengo. Maana maandiko yanasema mkono wa bidii utatajirishwa, lakini mkono mlegevu utakuwa maskini. Sasa wewe Mkristo, wewe Muislamu, wewe mtu wa aina yoyote, umeendekeza dini na ujitumi, watu wa dunia wanapambana, wewe unakuwa maskini na unaanza kuhisi hawa wachawi. Wewe umekuwa mchawi wa maisha yako mwenyewe. Anza kupambana, acha umbea, hapo ndipo maisha yako yatakuwa ya thamani. Lakini 10, unamdharau mkewe au mume wake kisa nini? Ndugu rafiki yangu, mali mmechuma wote, lakini leo umeanza kumwonea mke wako au mume wako. Umemuua mume wako kisa mali. Hayo yote yataoza na wewe utaoza. Umemuua mke wako kisa mali. Mnarumbana na kugombana ndani kisa mali. Rafiki yangu, huo ni ushetani wa aina gani na ni kitu gani unachokifanya? Maisha ni zaidi ya fedha. Maisha ni zaidi ya chakula. Nguo ni zaidi ya mavazi, mwili ni zaidi ya mavazi. Sasa ukiwa unaendekeza vitu ambavyo havimpendezi Mungu, vitakuja kukuhukumu wewe mwenyewe. Lakini 11, yeye unashangaa anakufanyia kazi zote za nyumbani, lakini hata kumtunza, hata kumjali, hata kumwambia asante, hata kumwambia nakupenda, hapana. Upendo umeenda wapi? Shetani yupi ameingilia ndoa yako, uchumba wako, maisha yako? Kutamka neno la kusema mume wangu nakupenda, mke wangu nakupenda, limeenda wapi? Mnaishi kama wanyama ndani ya ndoa. Hakuna mtu anayemsalimia mwenzake. Kila mtu analala kitanda chake. Watoto wamegeuka kama wanyama, mme kama mnyama, mke kama mnyama. Fedha zimekuwa mungu ndani ya ndoa yenu. Hamjuani tena, bora mtoto auawe atolewe kafara, au mke au mme umtoe kafara kisa mali. Hayo yote utaoza na utayaacha. Anza kubadilika, anza kuwa mtu mwenye upendo wa Kristo, mtu mwenye upendo wa Mungu, ili uweze kufanikiwa na kuwa nyota duniani. Lakini 12, unashangaa humtengenezei ulinzi na unamdhihaki na ndoa yako yote umeitelekeza. Ndugu yangu, rafiki yangu, kwa nini hata umpe tumaini mke wako na mume wako? Mmechuma wote mali, lakini sasa hivi anaishi kwa mashaka, ni kama vile haeleweki, kama vile si mke wala si mume ndani ya ndoa. Umekuwa ni mnyama mkubwa, umekuwa ni kama shetani, umekuwa ni mtu ambaye unafanya mambo ya ovyo. Hayo yote yatakuhukumu, maana kila mmoja anachopanda ndicho anachovuna. Ukiviringisha jiwe litakuponda, ukichimba shimo unatumbukia wewe. Unapoangukia jiwe ambaye ni Yesu Kristo, ina maana Utapondeka pondeka, lakini jiwe likikuzamia utasagika tikitiki. Anza kubadilika rafiki yangu, acha mambo ya ajabu. Bado Mungu yupo na ni zaidi ya mapenzi. I love you. Jesus loves you so much. Thank you for watching.